Nyenye unaniambia hapa nyoko pia kwa nyoko ridho.
After kujivuta ukafungua mdomo, mtoto akatoka wapi?
Mi usiniambie, mi I'm coming for my kid. Mtoto wangu atateseka.
Wewe utafutane na machali kufanya vitu zako.
My child will not be raised by another woman.
Sawa.
My child will not be raised by a single father.
And as long as I'm alive, as long as I'm alive and I'm doing na I'm toiling,
Wewe teseka peke yako. Teseka peke yako. My parents are still alive and they are very well. They can take care of my baby.
there is no way.
But you pushed me to the wall. Ungekuwa na take care of me as I deserve, singe kucheat. But acha tu nikwambie ukweli. Kazi yako tu ni kung'ara na you forget about me, unaniacha kwa nyumba.
Kuniraisia voice.
Kwani mimi ni gunia?
You have the guts kuniraisia voice.
Ati I should take care of the child.
Nasikia venye ananiongelesha.
Kwani mimi ni maid?
You see?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. We are quite blessed to have this family hapa, shemeji na ndugu na bwana yake hapa. It was quite unfortunate because we were having a very honest and candid conversation with them just the other time. No one knew ati kuna mmoja ata disappoint mwenzake. But like any other thing or like any other days, things happen. Na tuko hapa na sijawaita hapa juu ya vita. Mami amesema kuna jambo fulani very urgent sana. Being told so much has happened. Being told mtoto anahitaji mama yake, mama yake amefukuzwa. Mimi sijawaita juu ya vita, tumeita tukuje hapa kama watu wakubwa tuone how can we solve this so that it can be beneficial to all of us, if not either of us. So nitaanza na mkubwa, maybe wewe ndio nieleze juu hata mimi sielewi hii vita yenu inaanzia wapi ama vitu zinaanzaje ndio tufike pale tumefika, na umepimwa for how long ukibebwa ujinga hivi?
Okay. I can remember very well tukipatana na mrembo. Yeah, hapo ndo naumwa sana kwa sababu it was so good. Ile harakati penye nilipata nilikuwa shughuli za kufanya shopping. Naivas, nimeingia hapo ndani. Nachagua chagua vitu zangu hapo pole pole. Naona mrembo ako hapo anafanya shughuli zake, anapanga hizo mafuta hapo, maperfumes nini. So najaribu kubuy na naona attention yangu iko kwake sana, so ilinibidi nikajifikisha, nikamexcuse kidogo, nikamuuliza kama tunaweza ongea kidogo, then anipea hata hiyo time ya kuexchange numbers because I was also in a hurry. Kuna kitu nilikuwa nakimbiza, alafu you know with their works, a lot of CCTVs hufanya mtu asipate attention na client sana. So I also fear that. So tukaongea na yeye, nikamuuliza jina yake, akanipea namba yake, which I really appreciated. Nikaenda shughuli zangu. So hapo hapo baadaye nikamtafuta na simu, tukaongea ongea, anza kumshughulika venye nimemwambia venye alinibamba ako sawa. And kufuatilia hiyo, nilikuwa nimekaa solo sana and I really needed somebody mwenye tunaweza kaa naye pamoja tuone venye tunajishughulisha na maneno yetu ya future. Yeah, so things were good. Alifanya kazi yangu kwa rahisi because si ule mtu, yani things zilikuwa zinaenda tu poa. Unaonanga zingine unapata dem hayuko, yani you try so much hard na haziendani, hamwezi patana, but with her niliona alinipea kazi rahisi. Things just work perfectly. Nikamuita over, akajua penye nakaa, nikamwambia venye nakaa, akaona, tukaagree, then tukaanza kudate. So hapo hapo kumjua mjua kidogo, akakuja akakaa mtaa after the second year. We tulidate for one year, tulidate for one year, of which hiyo time alikuja kwangu. So ile shughuli ya kujua uko na wife hapo sasa unajituma, anafaa kukula, rent iko hapo, kama mwanaume kawaida tu. I loved kukuwa naye kama wife, yeah. Akiwa hapo nilikuwa naona anafanya vitu zake poa, keja iko sawa, things were just good. Si mtu alikuwa na sana kazi yake pia aliendelea tu nayo.
Yeah, so sikuona ngumu. So hapo hapo ndo the following year Mungu akatubariki na first child, which alishika ball, mi nikaendelea na shughuli zangu za kazi. I could wake up morning every morning every day nione venye namshughulisha na hiyo hali yake ya kukua ako pregnant. So tukaendelea endelea hadi hiyo time yenye alizaa, but alikuja akaacha job sasa. Obviously mi bado kujituma tu. So after amekaa na mtoi hapo, alikuwa ameniambia hizi story na like hii life ya kukakaa hajiwezi, anaona ni kitu ingine hajazoea. Ndo mi pia nikamwambia within a short time yenye umekuwa na ball, mi nitaona venye na sort juu so much nimekuwa kufanya expenditure ya ukikaa kwa nyumba na vitu zangu zingine haziendi venye napanga kama mwanaume. So I will just plan myself and give you some savings, then tuone nikifungulia kaboti kama kabiashara fulani after hii situation yake na ku upkeep mtoi, juu mtoi alikuwa mdogo. So si hivyo ndo tuliagree. So kidogo kidogo hivyo mtoi amefika 1 year 2 months, yeah, anafika 3 months, akaanza kuniuliza hizo mashughuli. Mi nasikia tu ati oh, kuna beshte yake mwingine Sara, Sara mjua alikuja kwa nyumba, tukajuana hapo na yeye akaniambia venye anafanya, nilikuwa najua kitu anafanya, alikuwa aliniambia zote. Ndo after few days wife akakuja akaniambia ati Sara amepata ka application vacancy ingine penye wanafanya, anataka kwenda kushughulikia applications nini hizo vitu zote. Mi nikamwambia kama you see it's good for you, juu tulikuwa tumevuruta na hiyo story na anakaa chini ni mtu anajituma sana, hii situation ya kukaa housewife inamfinya. So hakuna kenye ningefanya at that moment. Nilimwambia kama kuna penye imetokea, I'll only help you with the issue of child, nione venye tuna sort penye atakaa ukienda hiyo training ama hiyo shughuli yako na Sara, because I knew Sarah, I knew things were well. Yeah, I knew things were well so far. So mi nilimwacha tu akaendelea na shughuli zake. So hiyo time ndo vitu zikakuwa venye zimekuwa. Hiyo time tumepata vitu zingine mingi zimeharibika. Ye kumbe instead of hii training masiku 2 napata msee ashajitoa suruali ashakulwa. Ye badala aende hii kazi nini, maneno ya kumsupport nini, sasa imekuwa tu mathong mathong na suruali, story tu na usherati. I was not happy about that. So hapo sikufurahia, sikufurahia. Na zamani nilikuwa na mpango mzuri sana cause I've known her as a good person, lakini the recent picture yenye amenionyesha sioni kama inanibamba. Si mtu nimekuwa kumjua and sifikiri kama niko na nafasi hata kuongelea sana, but I'm not just happy from that experience because I was planning kumpeleka nyumbani nione kama hata tunaweza jua na wazazi sasa, nijue wajue niko na mtu juu najua lazima ningempima. So things have not gone well and right now nimesikia washaenda to an extent wanataka kuchukua mtu huyu, nibaki bila mtu hapa, na nimewazoea kila kitu, nimejituma and I can't just let that happen. Siwezi. Yeah.
Acha nimuulize tu shemeji, shida iko wapi? You are quite blessed to have a good man, very hardworking from the point of what I'm hearing saizi. Na mimi pia najua hapa Nairobi huwezi pata cha haraka haraka hivyo. Everyone has a story. Kuna watu ka 5 years, 3 years, 10 that. Ni impatient gani uko nao yenye imefika pale umeanza kupendana na wababa hapa tu ni pesa hapa na pale?
Vile amesema alinipata kama nilikuwa tu sawa. By the way, time yenye bwanangu alinipata I was a very independent lady. Nilikuwa na do my own hustles, nafanya kila kitu yangu, maintaining myself. Na unajua tu sisi wasichana tunafurahishwa na vitu zenye tunasikia. So alikuja akanipea promises zake nini nini. Ah, nikaona he's a good man cause pia everything about him ilikuwa tu inanibamba. Leaving alone the physical appearance, kila kitu yake ilikuwa inanifurahisha. Nikakubali kukaa na yeye. So from that kila kitu imekuwa sawa. Mimi by then I thought nimepata a responsible man, mtu mwenye anajua kitu anataka kwa maisha, a straightforward man, cause alikuwa anaongea kama mtu mwenye anajua kitu anataka kwa hii life, and that's why nili accept kukuwa na yeye. Yeah, so hizi vitu zote zenye anasema hapa, oh, sijui natoa suruali, sijui nafanya nini, it's because of him. Kwa sababu angekuwa anafanya kila kitu yenye alikuwa amepromise, hangeni push to the wall to do what I'm doing right now. Yeah. This guy vile tulipatana, nilikuwa namuona kama mtu mwenye he's a very hardworking man and a very responsible man mwenye anajua kitu anataka in life. And that's why nikakubali hadi to move in with him. Tumekaa na yeye for the 3 years vile amesema. The one year we dated, then the second year nikaenda nikakaa na yeye ndo nikashika hiyo ball. And I asked him, vile ulinipata nikifanya kazi, now that umenipea mimba and all that, I'll be staying at home, what do you think we should do? Na pia nilikuwa nafanya job, nikaambiwa siwezi pewa maternity leave. Nikaambiwa siwezi pewa maternity leave and the pay wasn't even good. So nikasema it's fine, I have a guy who is capable. He even promised me, aliniambia after mimi kujifungua na mtoto wa grow atanifungulia biashara ya kuni keep going. Mi nikaingia box yake. So vitu zikaenda tu hivyo hadi nikajifungua. Nilijifungua baby girl mwenye saizi amegrow, ako 1 year, 1 year 6 months, anaingiza the seventh month yenye tunaingia. And the guy hakuna hata kitu yenye amefanya hata moja kwa kila kitu yenye alikuwa amepromise. Hakuna hata kitu moja yenye amenifanyia. Anatoka tu kwa nyumba asubuhi, anaenda job, ananiacha tu hapo kwa nyumba. Anytime I ask him about the things and the promises he gave to me, anazilenga. Sometimes even we quarrel, we fight over those issues. Because this is what he promised me na hafanyi anything about it. Na mtoto amegrow. I even told him, sasa si tuandike mboch juu mtoto asha grow so that nianze kutafuta business huko nje. Ananiambia ati kaa tu kwa nyumba, kaa na mtoto, mtoto ana need your presence in the house, nini sikupei. I just want you ukae na mtoto na mtoto. Ah, mi nikaona hii kitu haiwork. As a lady kuna vitu zenye nataka. Huwezi ambia bwana akupatie kila kitu. Yeah, so there's a friend of mine anaitwa Sarah mwenye anajua, she's my best friend actually. Ndio Sarah penye ana work alini connect. Yeah, alini connect penye alikuwa na work. Nikamwongelesha, I told him about the training because ingefaa niende training for 2 weeks then I start the job. Akasema it's fine. Kama ushaamua hivyo ni sawa, ni sawa, mimi siwezi kukulazimisha kukaa kwa nyumba na usha make up your mind. So si tuka decide. So hizi stories zenye zinakuja hapa ati oh, nalala na bosi wangu nafanya, yeye ndiye amenipush to the wall. Amenipush to the wall. Kwa sababu angekuwa anafanya kila kitu yenye alipromise, singeenda kufanya hizi vitu zenye nafanya. And I don't regret. I don't regret doing anything because I know what I want. Yeah. Maybe by then I realized he's not a man of my caliber. I guess he was just faking life to keep me in his house. So, mimi hata the main reason we are here, si mimi kukubembeleza ama to be remorseful, oh, no. Mimi I'm just here because of my kid. I want my baby. Yeah.
Don't you think he also has a right in that baby's life?
I know he has, but mtoto ni wangu. I'm playing a big role in my child's life.
Makes you think that, yeah, play role hapo.
Ukiangalia kwanza, especially that my baby is a girl. Mimi siwezi acha mtoto wangu nyuma. Siwezi acha mtoto wangu msichana nyuma. I cannot.
If you're a man, would you allow another man to raise your own kid while you're still capable?
That's why I'm not a man. I'm a lady. Na siwezi acha mtoto wangu nyuma. Yeah.
Mkubwa, unasemaje kuhusu mtoto?
Blood has always been thicker. So Yeye hakuna kitu mimi nasema hapo. Yeye kajionei angeendea mimi na Sondona.
Hakuna kitu utasema manade.
Mtoto ni mtoto wangu. Eh? Kama nataka aende wazazi yeye wake na mchana. Eh? I don't want to know anything about Nyasaye as long as niko naye.
Hakuna vile utasema niende nizae na Macharia na mtoto ni wangu.
Eh. Wakati ulikuwa unampata ulipata peke yako.
Mtoto ni wangu, nasikia. Nilipata, but mimi ndo nilibeba huyo mtoto for 9 months.
Eh. After kumbeba singekupea ungempata wapi?
I take responsibility. We unafanyia huyo mtoto nini? Acha tu nikuulize. Apart from the paying the daycare yenye una brag kila siku una pay daycare.
Sahii one year one month amekuwa kukula nini?
Hadi akikula kukula is a basic thing.
Amekuwa kuvaa nini? Kwa nyumba yenye amekuwa kuisha na wewe ndio unalipaga. Mambo mbele na mapa napkins for one year 6 months sasa.
Wanaume wangapi wanalisha hapa watoto huku nje na mabrag? Si ona vitu zenye unabragia, ona vitu zenye una brag about.
They are my cash, they are my little. Hizo pesa zenye unasema mimi sina.
Uko na pesa?
They are in millions.
Do you have money?
I have money.
You have money na kila siku unavaa tu suti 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 suti.
And that's why you are umekuwa na mimi hadi wakati.
Wewe una pesa, ulinipromise vitu.
Unaona?
Acha nikuambie kwanza. This guy vile alikuwa amekuja kuni approach, kuna gari yenye alikuwa nayo. By the way, I want to ask you, gari iliendanga wapi?
So you are just here to squander my things.
Ulikuwa unakopa hadi gari kukuja kunikatia. You should be ashamed of yourself. You should be ashamed of me.
Huh?
By the way, I'm not here to argue with you.
Eh?
I'm just here to make words clear.
You are after my riches.
I want my kid. I want my riches.
Wakati mimi nimekuwa nataka ni eh?
What riches? Are you rich? What do you have?
Nani anatakanga jua akikuja chini?
What do you have?
Ama mtu anataka jua akikuja chini?
We kwanza tunajua hiyo saa umevaa ni ya nani?
Huh?
Unajua hiyo saa umevaa ni ya nani? Kila siku unaniona kwa nyumba nimeng'ara, unaniambia niko smart, niko smart na hujui vitu navaa zimetoka wapi. Hii nywele.
Are you trying to say
Hii nywele yenye uliniambia niko smart, ni wewe ulinipatia pesa?
hii
Ah ah, nakuuliza, ni wewe ulinipatia pesa kushuka hii nywele? Nguo zenye wanavaa kwa nyumba kila siku unaniambia niko smart, niko smart. Unajua nazitoanga wapi?
hata ningejua nakuja kwanza, there is nothing I'm saying.
You are here, you are una vomit hapa rubbish at you are spending on me.
Huh? Huh?
What do you take care of?
And this is why you never even wanted to introduce me to your parents, ndio?
Yawa. Never. I will never do such a thing.
Huh? And huh?
Wewe, I will never do such a thing.
Just know one thing.
Wewe acha kwanza nikuulize.
Jua hivi.
Listen to me. Nataka tu unisikize. Wewe kwa marafiki zangu nikuulize, mgani anakujua apart from Sarah? Hujaika tu chini ukajiuliza, wewe ushani introduce to all of your friends wananijua. You are even willing to take me to your family next month. Na wewe hakuna mtu mwenye anakujua on my side because I'm ashamed of you.
Wewe ndo unanioa ama mimi ndo nakuoa? Are you the one marrying me or I'm the one marrying you?
I'm ashamed of you because you give me nothing.
Eh, do you know anything about my strategies?
You give me nothing.
Eh,
The only thing I know about you is you wake up early in the morning unaenda job. Job yenye hata sijui ni nini unafanya.
ulitaka nivae na wewe suti tuende kazi?
Kila siku unatoka unaenda job.
Eh, job yenye imekuwa unakumbuka venye uko, ona sasa hivi venye unakaa.
Job gani unafanya? What are you doing? Hata sasa hivi umevaa koti. Unaona vile amevaa koti ni koti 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 na kuspray perfumes zenye zinanukia.
Eh?
Mtu anadhani ako na pesa. You have nothing.
Were you not attracted to that?
You are faking life.
Were you not attracted to that?
You are not a man of my caliber.
Eh, ulishikaje mimba?
Stop faking life. Have your own life.
Ulishikaje mimba? Ama mimi ndo nilikufungua?
Mi siwezi acha mtoto wangu ateseke. I even regret opening my legs.
Mimi ndo nilikufungua mguu.
I regret. I regret.
Regret, lakini just now I was a man and I could do anything to make you.
But I'm just coming for my kid because she's part of me now and she's my blood.
Eh. And that is the last thing you should forget.
Unasikia? Forget. We will see. I'm coming for my kid and I'm kwanza hebu toa Isa. Toa Isa. Isa ni mwanaume mwenzako alinunua. You should be ona vitu zenye unavaa. Ona vitu zenye unavaa kwa mkono.
Chukua, chukua.
Toa.
Kama hizo nataka chukua, chukua.
Isa inaweza kukulipia rent. Wewe kwanza bado umeniweka kwa nyumba. Acha kurusha Isa hivyo. Do you know even the expense of this watch? Unarusha saa.
Unaniambia nini?
Unavaa saa yenye hata hujui bei yake. You should be ashamed of yourself.
Unaniambia nini? You don't know what I'm holding behind you. You don't know huh?
Hata kuandika mbochi imekushinda. Kila siku umeniweka unataka niiname nifue. Kwa nyumba kuna hata chakula ya maana unanipatia.
There's no problem. Look at yourself. Unaona venye unakaa hivi ndio ulikuja kwangu.
Asifu kwa nini nilikuwa nakaja?
Eh? Sasa unaona matako imefura, sasa unaona matako imefura unajibeba, si ndio?
I was working. I was working. I was working. Kwa sikuwa na matako.
Eh?
Ulinipata kama niko flat. Asifu ulikuja kwangu. Si ndio matako ilikuvuta nyenyenye. Unaniambia panya kwa pia konya korido.
After kujivuta ukafungua mdomo mtoto akatoka wapi?
Mi usiniambie.
Eh?
Me I'm coming for my kid. Mtoto wangu atateseka.
Wewe ndio utafutane na Macharia kufanya vitu zenu.
My child will not be raised by another woman.
Sawa?
My child will not be raised by a single father.
Eh. And as long as I'm alive, as long as I'm alive and I'm doing and I'm toiling,
Wewe teseka peke yako. Teseka peke yako. My parents are still alive and they are very well. They can take care of my baby.
Hakuna haja mdharauliane na mlipendana.
there is no way.
Hakuna kupendana hapa. I was faking it all along because I thought he had something. Huyu hana kitu. Mi nateseka kwa hiyo nyumba. Hana anything. Do you have anything?
Hakuna, msimdharau basi.
Just say anything utasema, but what I know, eh,
You have nothing. Kwenda.
Hakuna.
as long as wewe sahii mtoto ako wapi, ulienda wapi?
Kwenda. You are a big shame to men.
I don't want to even penye uko. I don't want to know.
Ah, ah, no. Wanaume wakipanga line hivi, usiende kupanga hapo line. Toka, enda kwa wasichana. Hata kuna wasichana wamekushinda na akili. You should be ashamed of yourself.
I'm just giving you time. You don't see what I'm seeing. Eh?
Time manade, wele uchunya time.
Eh? What I'm seeing penye niko hapo wewe huoni.
Time maonge.
Ah, hakuna haja mtu.
Eh? You can be saying everything you unataka kusema.
Ah. Mi unanisinya. I'm coming for my kid.
Memo,
I'm coming for my child.
Just come for me. Oh, mkujie. Kwa hiyo nyumba wewe unajua.
Tutaona.
Eh.
Let's see.
Yeah, I hope you know me.
Wewe unijue. The only thing you know about me is my name. What else do you know? What else do you know about me? Ukiambiwa we nakujia mtoto wangu.
msipigane.
There's no problem.
Nakujia mtoto wangu.
The problem itakuwa wakati umeset your foot ukuje na career wako hivi.
I'm coming for mi hata sitaki manguo, sitaki. I'm coming for my child. Mtoto mwenye nilipush peke yangu, I felt the pain. I'm coming for my child.
And for real, my child is my child.
Unasikia? And there's nothing you'll do about it.
My child is my child. You have equal rights.
Tutaona, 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 tutaona.
Usifikirie huyo mtoto ni mtoto tu bila wewe na mimi. Umesikia?
Mi nakujia mtoto wangu.
I just want to go nijue, hata sikujua hata hizi vitu because hata sijui mtu hii sahii anafanya nini.
I've made up my mind, I'm coming for my kid.
Si hata sijui kama ako safe sahii penye niko because I feel kama ako kwa mkono huyu ndo anafaa mchunge.
Because you have nobody in the house to take care of the child. Hata kuandika mbochi ni shida.
You see, penye amekuwa sahii unaona ako tu
And you call yourself
Enda tu
ako sawa.
rubbish.
mchunge sahii, hakuna taja uargue.
Anatembea tembea akiongea ongea, I don't know vitu anafanya. Eh? Hizi matako unaona unajiona unaangalia vitu za watu hizi.
Matako manada, acha kuangalia matako yangu na ndio ilikuleta kwangu.
Eh? Hmm?
As if every day I complimenting I look good, I look good. Na panua hapa mdomo kusema
Acheni ku sijui nani mataki ilimleta wapi, pesa ikaleta mwingine. So you fell in love with the wrong reasons nyinyi wote.
huyu ana pesa.
Hiyo pesa yenye niko nayo kwangu ah, nikikuangalia hivi you don't know anything.
Hauna pesa, you don't have money. Mwambie tu kweli, hauna pesa.
Wewe unajiona.
Ona hata sasa amevaa suti. Kila siku unavaa tu suti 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 yawa.
And because umeko
Ni sawa, mimi hata sitataka argument, niliwaita tu hivyo kaiwezi solvika, nyi mwachene tu kwa imani na amani.
No.
Till next time guys, mi nikate tu hiyo kitu, sina mambo mengi, sitasema kitu mimi sahii.
just know.